Imekuwa afueni kwa mamia ya wakazi wa eneo la Ilbisil, kaunti ya Kajiado, kufuatia msaada uliotolewa kwa waathiriwa. Msaada huo ulitolewa na makundi ya wafanyabiashara mbalimbali kufuatia taarifa kwamba baadhi ya wazazi katika eneo hilo wanategemea chakula cha lishe shuleni. Wafanyabiashara hao wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba msaada uliotolewa na serikali ya Marekani kwa ajili ya kukabiliana na baa la njaa umetumika katika hali hiyo. Kaunti ya Kajiado ni mojawapo ya kaunti zilizoathirika zaidi na makali ya njaa humu nchini.
The First Lady specifically came to this county, and we are looking forward to see the fruits of her visiting this place. Number three, I'm calling all Maa professionals, leaders across the globe. We should not be waiting for the government to intervene. We have gone to school, we have read books, and I'm very sure that if we put in place what we have been taught, we are going to sustainably get out of this kind of situation.
This has been caused by the long drought, which has actually affected the entire nation and especially Kajiado, and not just Kajiado, the entire Maa community. We are hereby requesting all stakeholders, including the national government, Office of the President, State House, and Office of the County Assembly, and Office of the Governor Kajiado, to heed that our people are dying, our people are suffering, our animals are finished, and it is the only source of livelihood for the Maa community. The